Inayosimamia maonyesho ya kilimo ya mwaka 2015 mkoani Mwanza, inayolenga kuwaleta pamoja wadau wa kilimo wa mikoa yote ya kanda, huenda ikakumbwa na tatizo la utaratibu bora kutokana na wadau kuchelewa kujitokeza kushiriki maonyesho hayo. Wakati haya yakijiri, halmashauri inaendeleza mikakati ya kufanikisha siku hiyo muhimu chini ya kauli mbiu chagua kiongozi bora kwa maendeleo ya kilimo na mifugo. Mwenzetu Daisy Opal amezuru eneo la Nyamhongolo linalotarajiwa kufanyika maonyesho hayo ya kilimo na hii hapa taarifa yake.
Azma ya maonyesho ya kilimo ya kila mwaka ni kuwapa fursa wakulima kujifunza mbinu mpya za kuboresha kilimo chao. Wakati halmashauri ikijizatiti kuhakikisha inafanikisha maonyesho haya, umuhimu wake kwa wadau unaendelea kutiliwa shaka, hasa wanapojitokeza kwa mwendo wa pole.
Watu ule mwamko unakuwa haujawafikia, haujawagusa sana kiasi kwamba sawa kwamba wanaitikia mwito wa kuja kushiriki kwenye haya maonesho, lakini si kwa kile kiasi ambacho kwamba tunadhani kwamba kingetosha kabisa hata sisi kujivunia kwamba ni watu ambao kwamba elimu ya ukulima, ya ufugaji, ya uvuvi na vitu vingine kwamba vinawagusa wakulima.
Ili kufanikisha maonesho haya tunategemea zaidi kwenye ada za ushiriki za wadau, na tuna wadau wadogo, tuna wadau wakubwa na wadau ambao ni kundi la halmashauri. Kwa hiyo nikiangalia kwa mwaka jana na mwaka huu kidogo naona mwitikio umekuwa mkubwa, hasa kwa upande wa wadau. Mbali na kwamba wamelipa, lakini kuna watu ambao wana nia na tunaamini watalipa.
Kwa wale wanaofahamu maandalizi ya maonyesho haya, tayari wameweka kambi kutafuta angalau pato la muda, ambapo mashirika mbalimbali yamejitokeza kwa matayarisho ya mapema. Changamoto ya wadau kujitokeza dakika za mwisho huenda ikaathiri matarajio ya halmashauri ya jiji la Mwanza katika maonyesho ya kilimo.
Tunategemea kabisa kwamba wadau mbalimbali wanaokuja, kwa mfano halmashauri, wanakuja na vitu kutoka kwenye halmashauri zao wanavyozalisha mazao mbalimbali, kuja kuonesha huko kwamba halmashauri fulani ina kilimo hiki, inajihusisha na ufugaji, inajihusisha na mambo mbalimbali ambayo kwamba wakionesha pia kwa watu ambao watakuwa wamekuja kwenye maonesho, watakuwa na kitu kizuri ambacho kwamba wanaweza kujifunza.
Na mlengo hasa ni mkulima na si mfanyabiashara, japo katika maonyesho kama haya zana zote mbili zinakwenda kwa pamoja. Kwa hiyo hasa tunachotarget sana ni mkulima kama mkulima, au maonyesho yenyewe yanasema kwamba ni maonyesho ya Nane Nane. Mkulima atajifunza nini?
Kilimo kama hichi cha mfano kinalenga kuwaleta pamoja wakulima kutoka mikoa yote ya ukanda wa Ziwa ili kuweza kunufaika na mbinu mbalimbali, mbinu mbadala na za kisasa za kuweza kukuza kilimo kwa biashara. Daisy Opar, Star TV.